Hello, karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nataka tuzungumze kidogo juu ya mambo kadhaa kadhaa. Jambo la kwanza nataka nikuulize ndugu mtazamaji, je, mara nyingi unapokuwa unaishi unajizungushia watu wa namna gani? Au umeweka watu wa namna gani wao wanakupa taarifa? Kama miili yetu itahitaji chakula kilicho bora ili iweze kunawili, iweze kukua, ina maana kwamba na akili zetu pia zitahitaji taarifa iliyo bora ili tuweze kukua, ili pia sisi tuweze kuleta matunda kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa maana popote pale ambapo mazungumzo mabaya yanakuwa yanaongelewa au unatazama picha ambazo si sawa kwako, picha ambazo hazikuelezi uhalisia wako wewe na Mungu, picha ambazo zinakudidimiza au taarifa ambazo zinakudidimiza, ina maana kwamba na wewe utakuwa down, utakuwa huna amani, utakuwa huwezi kuleta matunda kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetujua, yeye ndiye aliyetufanya sisi, akatupa neno lake. Na watu wapo ambao Mungu anawatumia kwa namna kubwa sana na ya ajabu ili waweze kutuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatufanya sisi kuwa vile ambavyo Mungu alikusudia sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu unaozunguka, watu wanaokuzunguka, taarifa unazozipata nyumbani kwako, mfumo wa taarifa ambao umejiwekea kwenye TV, labda ni kwenye simu, kila mahali weka taarifa ambazo ni positive. Biblia inasema good news bring people to repentance. Taarifa njema inapelekea watu kwenye nini? Kwenye toba. Tukisema toba inamaanisha ni kurenew mind, kubadilisha mtazamo kumwelekea Mungu. Namna ulivyokuwa unaona jana inabidi uone katika clear picture, picha iliyo nzuri zaidi, uweze kujua Mungu ni nani, amefanya vitu gani tayari kwa ajili yako, ili sasa uweze kuenjoy yale maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia wewe uje uishi kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa taarifa ukiipata njema inamaanisha itajenga kitu ndani yako. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa maana imani utaipata pale ambapo utakuwa unasikia neno la Mungu. Neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni upanga. Anasema ni kama upanga ulao ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzungushie taarifa ambazo ni chanya. Maindi zetu ziweze kukua, maindi zetu ziweze kuwa kula taarifa ambazo ni njema, ili tuweze kuishi maisha yale yampendezayo Mungu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah. Thank you.